Kabla sijaendelea, naomba wote tupungiane mikono huko. Mikono, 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 mikono. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Ilemela, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama mkoa, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda nilionao. Ndugu zangu, kwa sababu nimepewa dakika 2, itoshe kusema kwamba naunga mkono yote aliyosema ndugu yangu Comrade Nelson Mesha. Kitu kingine ambacho ningependa niseme, nina vitu vichache na hasa nataka kutoa elimu au shule juu ya taarifa za upotoshaji zinazoendelea dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba mnisikilize vizuri. Ndugu zangu, tusipokuwa tunajibu haya yanaenda yanakaa kwenye akili za watu na baadhi wanaanza kufikiri kwamba ni kweli. Nitawapa mfano. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaapisha viongozi aliyokuwa amewateua, aliwaelekeza kwamba nendeni, kila mtu afanye kazi kwa urefu wa kamba yake. Lakini swala limeenea kwenye mitandao, hata baadhi ya viongozi wetu na wanachama wetu wameanza kulishahidia. Maana ya hiyo kauli, kila idara, kila wizara, kila taasisi huwaga ina bajeti yake, ina mamlaka yake, hata watumishi wana mishahara na stahiki zao. Alichokuwa anasisitiza Mheshimiwa Rais wakati amezungumza habari ya kamba, urefu wa kamba, ni kwamba kila mtu afanye kazi kwa mujibu wa mamlaka aliyonayo, kwa mujibu wa bajeti aliyopewa, usivuke hata senti moja. CCM oye! Wangapi mmenielewa? Hii alikuwa hasisitizi. Asanteni sana. Wale wenye nia mbaya wanasema rais alikuwa anawaelekeza watu wale rushwa kwenye maeneo yao, na ndio maana sasa watu wanasema baadhi yao wamerefusha hizo kamba. Haya ni watu wenye nia ambayo chochote atakachokisema atakitafutia tafsiri potofu. Tumeelewana? Na nasema hivyo, juzi nisikia kiongozi mwenzetu mwanachama mwandamizi kabisa anasema baadhi ya taasisi hazina kamba, akimaanisha kwamba ni wala rushwa. Hilo mlikatae na upotoshaji huo mukatae kuanzia sasa. CCM oye! Kuna upotoshaji mwingine ambao tumekuwa naendelea, tunaambiwa kwamba mheshimiwa wagombea wetu hawakufuata utaratibu, na hususani mgombea wa nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, naomba niwaulize swali. 2020, sorry, 2015 mpaka 20, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu alikuwa na nafasi gani kwenye serikali? Alikuwa nani? Makamu wa rais.
Haya,
Na 2021 alikuwa nafasi gani? Sasa makamu wa rais ni rais? Jibu ni hapana, si ndio? Kwa hiyo wanaosema kwamba amemaliza miaka 10 anaongeza 15 ni waongo na wapotoshaji. Sasa na wanasema hivyo kwa sababu ya nia ovu. Rais ni rais na makamu rais ni rais. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu alisefu miaka 3 ambayo ilikuwa ni zaidi ya nusu, hiki ni kipindi chake ambacho kihalali na katiba alitakiwa awe mgombea. CCM oye! Mmeelewa? Wanaopotosha kwamba ameongoza na anatafuta kipindi cha tatu cha miaka 5 kupata miaka 15 ni waongo, ni wafitinishi na watu wenye uelewa mdogo.
haya,
CCM oye! Na mwisho nalo malizia nalo, mnaambiwa kwamba Mheshimiwa Rais hajafanya miradi yake, amemalizia Magufuli. Ndugu zangu, ni swala la uelewa mdogo tu. Alichokuwa anatekeleza Mheshimiwa hayati Magufuli na alichokuwa anatekeleza Samia Suluhu katika awamu ya sita ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haikuwa
Ilani oye!
sawa.
Haya,
Kwa hiyo hamna cha mradi wa mtu, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye!
La mwisho kabisa ninavyoenda kumalizia,
Haya, uombe kula, uombe kula sasa.
la mwisho nataka kumalizia ni moja, na wauliza swali, mjiulize, kwa nini taarifa za upotoshaji hizi zote zinakuja kipindi hiki cha uchaguzi na si kabla wala baada? Si mnaelewa majibu yake? La mwisho, mimi niwape njia nyepesi. Kikubwa kila mtu utunze kichinjio chako. Mimi natembea nacho.
Hata wakisema kura zinapigwa kesho napiga.
Haya, kichinjio oye!
Sasa cha kufanya tarehe 29 usihangaike sana, mnasikia? Utafute penye jembe na nyundo na kijani, we tiki utakayokuta yote jembe na nyundo, fanya nini?
Asante, asante sana,
Tiki kwa Mheshimiwa Rais tiki, diwani tiki na Mheshimiwa mbunge tiki. CCM.
asante sana.